Na mtazamaji wa Kilwa Online TV, na hapa niko gerezani kwenye kijiwe cha kahawa cha Mwarobaini Majungu. Nia na dhumuni tumekuja kupiga stori na wadau wa soka leo Ijumaa. Tunajua leo tarehe 5 Yanga anacheza na Mamelodi Sundowns, pia vile vile Simba anamenyana na Ahly. Na hapa niko na wadau wa soka leo, tathmini yao kuelekea michezo hiyo. Niko na wadau wa Simba pia vile vile na wadau wa Young Africans. Sisi kama Kilwa Online TV tumekufikia hapa. Mwa vipi?
Fresh kabisa kabisa.
Kabisa. Wema.
Kwema kabisa.
Naona umetulia.
Kama kawaida.
Mwekundu wa Msimbazi au?
Of course Simba Sports Club ndio chama langu.
Leo mna kibarua kizito dhidi ya National Ahly. Mtazamo wako kuelekea mchezo huo?
Hapana, hatuna kibarua kizito. Kusema ni hali ya mchezo tu ikitokea ndio hivyo tunakubaliana nalo, lakini sio kwamba kibarua kizito, hakuna jambo hilo.
Leo mna probability ya kutoka na ushindi?
Ya, uwezekano huo upo kama wachezaji wakijituma kwa morali iliyokuwepo juu kabisa, tunaweza tukapata ushindi zaidi ya kufungwa hapa ile goli moja. Tunaweza tukashinda 2-0, 3-2. Sisi ndio Simba.
Au umemsikia mtani anasema wenyewe ndio Simba wana uwezo wa kupata matokeo dhidi ya National Ahly. Tia maneno kidogo.
Ninachojua mimi uwezo huo hana, ila ni anajifariji kwa kuwa yule ni Ahly. Ahly miaka yote kwanza kaondoka hapa akiwa ameshajichukulia pointi yake. Sasa kule kinachokwenda Ahly akiamua kuzuia, akiamua kucheza basi atamuongeza moja tu ambayo litamtosha huyu, hapo ndo mwisho wake huyo.
Unasikia anakuambia hapo ndio mwisho wake, kwa Ahly akiamua kule kubaki kupaki basi anapaki basi tu fresh, na wewe unaanza kufanya hustle ya kutafuta goli.
Maoni yake tunatakiwa tuyaheshimu, lakini sio point. Hii ni mtoano, hii ni hatua ya mtoano. So Al Ahly kabahatika kupata goli moja hapa, why na mimi nisipate hata goli mbili kwake? Na uwezo huo nikipambana napita.
Na msogee na mshabiki mwingine, mambo vipi?
Mambo mazuri.
Fresh kabisa.
Dar es Salaam Young African nipo hapa.
Leo mpinzani wako ana kibarua dhidi ya National Ahly. Mtazamo wako, tia maneno kidogo kwenye game hiyo. Unaona ugumu utakuwa wapi kwenye mchezo wa leo kwa mpinzani wako?
Yaani mpinzani wangu ameshapotea. Kitendo cha kuruhusu goli moja hapa nyumbani ameshapotea. Sababu wale jamaa walikuja na mpango mkakati kwamba walikuwa wanataka sare. Lakini mwisho wa siku wakawa wamepata goli moja kwamba mechi imeshaisha, washamaliza hapa hapa. Na kule kwenyewe watafunguka. Kule kwenyewe watafunguka, watacheza mpira wale jamaa. Na utaona leo wanacheza mpira. Sababu unakumbuka wakati walikuwa wanafanya sabu kwa ajili ya kuingiza kina Karaba na yule dogo ambaye anacheza namba 11 pembeni, kaona kabisa watu kuna kitu sasa walikuwa wanakihitaji. Lakini mwisho wa siku wakapata goli moja, wakametuliza akili, wametulia. Na wakienda kule najua leo kuna chuma tatu zinaingia. Chuma tatu plus na kuendelea ina maana.
Naam, niko hapa na mwekundu wa Msimbazi, Simba mwingine kavaa jezi yake nzuri sana Visit Tanzania.
Ndio Simba lialia. Yaani kama ni shughuli mimi ndo baba mwenye mwali.
Tathmini yako kwenye mchezo wenu dhidi ya Ahly leo mnatoka?
Yaani leo kwa kweli tuseme tu uzima, lakini inshallah. Yaani si hatuna cha kupoteza kule. Yaani kule sisi tunachokwenda kule ni ushindi tu. Basi wao wamepata goli, sisi kwani tushindwe? Wanacheza 12 na sisi 11 na sisi 11. Kwa hiyo hamna kwamba anayezidi. Kwa hiyo issue ya kusema sisi kutoboa upo. Kikubwa zaidi ni dua tu wa Tanzania au mashabiki wa Simba, tuombe Simba yetu, wachezaji wawe na utimilifu, shawa tunatoboa.
Kwa kipindi hichi cha hivi karibuni mmekuwa kwenye umaliziaji, mmekuwa hamko vizuri sana. Hii italeta ugumu kwenye game ya leo?
Ni kweli, na ndio maana hata siku ile kocha Benchikha aliweka force striker baada ya kuona zile bunduki za mbele kidogo, kaona kwa unani wake hampi kile anachokihitaji. Umeona, lakini kwa unani huo huo alichokuwa nacho, uzoefu wa mwalimu, hakika kule tunaenda kutoboa.
Pao Maljobe hajafiti kwenye kikosi au bado?
Ni kweli ni mchezaji mzuri, ila katika mfumo ule anaotaka yeye mwalimu kaona kwamba hakizi. Yeye mwalimu ndo anayejua. Kwa sisi wapo wanaosema kwamba Paul Marijobe na Michael kwamba sio wachezaji, lakini wale ni mastreka kweli, na ndio maana wamesajiliwa pale Simba. Ingekuwa wale sio mastreka au sio wafungaji wasingesajiliwa. Ila sema tu kwa sababu yeye mwalimu ndo anayejua kwenye mfumo huu ule wakae hapa, mimi niweke force striker au yeye mwalimu ndo anayejua.
Zandani watu wanasema kuwa Saido Ntibazonkiza tayari maji ya jioni hawezi kufanya chochote kile.
Hapana, yule Saido ni mtu kweli. Saido ni mtu kweli. Sema tu kwamba sisi huwa tunahitaji sana matokeo ya haraka. Mtu akikosa tunasema, akishinda tunasema Saido mtu. Kwa hiyo Saido kuna mechi muhimu anashinda, unasema yes, huyu kweli mchezaji anapambana.
Na yule anasema kwamba anakata moto, kitu ambacho kiwezekani. Yule anavuja jasho mwanzo mwisho. Umeona? Sema kwenye mistake, kwenye goli akikosa ndio tuseme mashabiki tunabaki yule maji ya jioni, lakini akishinda maji ya asubuhi. Kwa hiyo kwa mashabiki ndio maana mwalimu anapopanga kikosi haangalii mashabiki wanataka nini, anachoangalia yeye kwamba mfumo wangu nahitaji huyu akae hapa ili afiti.
Okay, na mia na shabiki mwingine wa The Young Africans hapa naye atachagiza. Atachagiza kwanza kidogo. Mwa vipi?
Safi, mambo yanakuwaje?
Kwema kabisa.
Safi, niambie.
Mpinzani wako hapa anasema kuwa leo ana uhakika kupata goli dhidi ya National Ahli. Wewe kama wewe tia maneno kidogo.
Wakijituma wanaweza wakafanya hivyo, lakini sidhani kama inawezekana. Kwa sababu nyumbani umeharibu, afu huko ugeni utawezaje kucheza mpira?
Pao Maljobe wamepigwa au?
Au wamepigwa na wale sio forward wale. Forward wale hata Mbagala ukaenda unawapata hao.
Na umesikia huko naambia Pao Maljobe mmepigwa, forward hata Mbagala ukienda mnawapata.
Kwamba hapa yani nikwambie kitu kimoja, ujue kila mchezaji kuna wakati mwingine akienda sehemu nyingine kwenye mazingira kama akimkataa ataonekana wenyewe mmepigwa. Umenielewa? Yule yule Paul Marijobe mnamuona hapa hafai, akienda sehemu nyingine anakuwa ni moto. Si umenielewa? Au hapa ingekuwa kwamba tunaweza kusema kwamba imepigwa, lakini muda baadaye yule mchezaji anakuwa moto, tunasahau yote haya. Kwa hiyo labda tuseme kwa ni swala kumvumilia tu. Ila kwa sababu sasa hivi kwa Simba jinsi tulivyo na maneno yameshakuwa mengi, Simba kidogo kwenye mushkeli kwenye ligi mara sare hivi, kwa hiyo inaonekana kwamba mchezaji anayechukuliwa Paul Marijobe kwa sababu hafungi ndio maana anaonekana hafai. Umeona? Lakini ni mchezaji yule, ila bado tu muda hujafikia.
Pao Maljobe kwenye kosi Young Africans anapata nafasi.
Apati nafasi, acheze nafasi ya nani? Nikupe swali brother. Nimekuajiri dereva katika gari yangu. Yaani uje hapo niambie gari hii sijui ni mpaka nikasomee VETA gari hii siwezi. Umeajiriwa dereva, ukifika upewe funguo endeshe gari. Umpe muda gani unataka wewe? Hao wamepigwa Simba.
Freddy.
Pia wamepigwa, hakuna mchezaji wa nani. Wote ndio wale wale tu. Wamepigwa. Wachezaji hawa hela hawana kuchukua wachezaji.
Kwa hiyo leo kama leo kwa kuna ile inasema uzalendo kwanza. Uzalendo, unaona leo umekula jezi yako Young Africans, uzalendo upo?
Uzalendo kwa upande gani sasa? Kwa sababu hao jamaa zetu uzalendo utoke wapi sasa? Sisi tukanyagiane, Simba bila Yanga haipo na Yanga bila Simba haipo. Burudani haipo. Tuanze uzalendo wa nini? Wachapwa huko bila shaka.
Kwa hiyo leo anakufa kweli.
Leo wanachezea mapema sana.
Naam, na shift tena hapa kuna na kwa mshabiki mwingine. Mo vipi?
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Chama gani?
Wewe Simba.
Simba. Unasikia pale mshabiki wa Yanga anasema kuwa Fred mmepigwa, pia Pao Maljobe mmepigwa.
Sawa sawa. Ila anaongea alichoongea yule kwamba sisi tumepigwa sawa, haina shida yoyote. Ila kama yeye anasema Simba anafungwa na yeye anafungwa leo. Sasa kwa nini?
Kwa sababu ukiangalia Simba kama Simba kwenye finishing imekuwa hamko vizuri. Alafu mlitoa watu wawili mkaingiza watu wawili. Matumaini yalikuwa makubwa sana kwa watu wawili mnaingiza, na pia vile vile kwa watu ambao mliotoa watu walikuwa wanasema maneno sana, Baleke Fili ako sawa. Hii kama hii ikoje? Mmeingiza watu wawili ila impact imekuwa ndogo mpaka mwalimu anatamani anaanza na forcing number 9. Hii kama hiyo, kama wewe mshabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba unaweza ukatia neno kidogo.
Mwalimu peke yake tu basi. Ila ukisema ukiongelea Simba hamna. Simba liko vizuri, ila yeye huko itafaa balaa kubwa. Itafaa balaa kubwa.
Kwa hiyo leo ni hatari.
Kabisa yani. Kabisa.
Kwa leo National Ahli anakufa pale kwake.
Pale kwake.
Goli ngapi anakufa? Goli tatu.
Tatu.
Naam, mambo vipi?
Poa poa, inakuwaje?
Fresh kabisa.
Safi kabisa.
Mdau wa soka au mpenzi wa soka?
Mimi mwananchi, mwana michezo kabisa.
Mwananchi lialia.
Yeah.
Leo mna kibarua dhidi ya Wasandawena. Hii kama itia maneno kidogo, leo mnaona ugumu utakuwa wapi kwenye game leo?
Kikubwa nadhani sehemu yote ukijiandaa unaweza ukapata matokeo. Kwa sisi kama wana Yanga Afrika leo tunatarajia tutapata matokeo. Yeah.
Kwa hiyo leo ukija kuangalia urejeo wa Khalid Aucho, unadhania kuna kitu gani anaenda kuongeza kwenye kikosi chenu?
Kuna nguvu anaenda kuiongeza kwa sababu naamini mwalimu hata mfumo anaweza akabadilisha leo pia. Kwa sababu atahitaji naye apate matokeo. Na mechi ya leo lazima mshindi apatikane kwa sababu ni mechi ya mwisho leo. Yeah.
Naam, mshabiki mwingine wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Mshabiki mwingine wekundu wa Msimbazi Simba. Kumekuwa kuna maneno mengi sana watu wakilalamika kwa nini Yanga wameenda bure, Simba hawajaenda bure. Hii tia maneno kidogo.
Mimi naweza nikasema kwa maono yao wao wanavyoona kwamba Yanga wana 100% kwamba wao wanaweza kila kitu na wanaweza wakafanya vizuri. Ila na mimi kiupande wangu naweza nikasema Yanga usijiamini kihivyo kwa sababu matokeo huwa yanageuka au vipi? Ila mimi kama mpenzi wa Simba na 100% Simba kule wanaweza kupindua matokeo kutokana na Simba ina asili hiyo ugenini huwa mara nyingi inapindua matokeo. Kwa hiyo na 100% Simba hapa itarudi ipo vizuri.
Ugumu wa mechi leo utakuwa kwenye eneo gani la kiwanja?
Ugumu wa mechi kwa leo naweza nikasema utakuwa upande wa mabeki. Upande wa mabeki nadhani ndio kunakuwa kuna ugumu sana.
Upande wa mabeki kwa niseme ulinzi wa Simba au Kuna Inonga pale, pia kuna Che Malone Fondoh, kuna Mohamed Hussein, kuna Kapombe.
Ulinzi wa Simba. Inonga bana, mimi kama mshabiki wa Simba sina imani naye sana kutokana na mtu ambaye anapenda sana kucheza na jukwaa. Kwa hiyo huwa simuamini 100%.
Beki wa AFCON yule.
Ni sawa, lakini sasa kuna wakati anakuwa yupo board sana, anazingua kwa kifupi.
Leo Mwarabu anafunga goli ngapi?
Leo mimi naweza nikasema za kwangu ni mbili.
Goli mbili.
Mbili kabisa hizo mimi na uhakika nazo. Simba kule wanaenda kurudi nazo.
Naam, tuna shift kuja kwa mshabiki mwingine hapa. Mambo vipi?
Naam, safi. Niambie baba.
Kwema kabisa.
Safi kwema.
Timu gani, mpenzi wa soka au?
Mimi napenda Simba.
Simba.
Yes. Ana lunyasi.
Leo mna kibarua kizito dhidi ya National Ahli. Unadhania ugumu wa mechi utakuwa sehemu gani na mwalimu Benchika kuna plani gani ambayo anatakiwa aingie nayo ili kuhakikisha anapata ushindi na kuweza kusonga hatua kwenda mbele?
Unajua nini ndugu yangu, nikupe simu yako kwenye ukweli tunaongea tu mzee. Au sio bwana? Sifa shule yetu imeishia hapa kwa Mkapa. Shanifahamu blaza eh? Shule yetu si imeishia hapa kwa Mkapa. Kwa hiyo tunaenda tu kwanza tunajibu tafuta na wewe utakabisha katiba tu ratiba tu, lakini hamna shughuli blaza. Amini cha nachokwambia. Sisi shule yetu imeishia hapo kwa Mkapa.
Mbona mapema?
Nakwambia mimi shule yetu imeishia hapo. Sasa kama unakataa wewe baadaye Mungu akijalia inshallah kesho asubuhi utaulizana ndugu yako huyu mnajajiana naye. Shughuli imeishia hapa baba. Hawezi kuwatoa wale kibwegebwege vile. Kama unashinda kuwafunga wako utafunga kwao.
Simba hii ina beki la Chan, ina pia ina vile vile beki ya Chan Che Malone, ina pia ina beki wa AFCON Inonga, pia vile vile ina Ayubu Lakred kipa bora, ina pia vile vile ina Clatous Chota Chama. Kwa nini mapema hivi mwana Simba unakata tamaa?
Hivi niguza ndugu yangu kitu kimoja, ndugu mtangazaji. Wewe unavyoona ile Simba First 7 hao wachezaji tumewataja. Kwa hali yale anaanza nani pale?
Labda ili swali nimuulize mpinzani wako labda pacha mwenzako, eti kwenye kikosi cha Simba pale unadhania Ahli hata kwenye kikosi cha Simba pale nani ambaye ana nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha Ahli?
Kikosi cha Simba kusema kweli kwanza ni kikosi kizuri, na ukiangalia kikimchezo timu inaenda kucheza kule Misri, umeona ni timu kubwa, ila kikubwa mimi mara nyingi sana ninapenda soka, napenda nawatakie baraka njema yenye amani na upendo. Kutokana na Simba ni timu, pili ni Watanzania kama tulivyo sisi Young Africa, kwa ajili tumeenda kwa ajili ya kupambania nchi yetu. Simba ameenda kupambania nchi yao na Yanga ameenda kupambania nchi yao. Kwa hiyo sisi wote ni Watanzania watupu, lazima tupendane kwa ajili ya kutafuta kuingia nusu finali. Kwa kifupi sisi Yanga mara nyingi hatunaga majungu na hatunaga bla bla kama wanavyoongea hao. Wao mara nyingi wao wanapenda sehemu moja. Ukipenda sehemu moja tayari umehama katika nchi yako umeenda kwenye nchi nyingine. Mimi naipenda nchi yangu, ndio maana nasema Simba nawatakia mafanikio mema ya kuingia nusu finali, ikiwa kama Young Africa chama kubwa ambayo kwa Tanzania hakuna timu yoyote ambayo inaweza kumsumbua. Tunaitakia mafanikio mema ya kuingia nusu finali. Kutokana ukija kutazama Young Africa ni timu kwanza kubwa kwa nchi yetu ya Tanzania hapa, utafananisha na timu gani? Hakuna timu ya kushindana na timu yoyote kama Young Africa.
Tuje hapa kwanza leo kurejea kwa Khalid Aucho, nadhania kuna kitu gani ambacho anaongoza kwenye kocha Young Africans?
Kuongoza kwa Aucho kwa kifupi, sisi tumependa kwanza, imekuwa ni faraja kwetu na nafsi yetu kidogo kama wana Yanga, sema kwetu tumefarijika kutokana ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mwenye mafanikio na mchezaji ambayo ni muhimili mkubwa. Kwa hiyo kwa kifupi, Aucho kwa kuingia ndani ya pichi, sisi kama wana Yanga kusema kweli tumefurahiwa, tunaamini 100% utoi hata moja, 100% Da Young Africa South Africa kwa Madiba. Kwa Madiba kama nyumbani, kama Tanzania tu pale, lazima tuingie nusu finali. Watanzania wakae mkao wa kula wa kujua Da Young Africa imekwenda South Africa
Kwa ajili ya kuchukua kuingia nusu finali. Sisi sio kama hao wenzetu wanasema wao wako baba wasema kwetu tutafungwa tutafungwa. Unajua siku zote hakuna mwanajeshi anakwenda vitani kutarajia kupigwa bastola hata siku moja. Atakiwa wewe upige nusu, umpige mtu bastola. Kwa hiyo Yanga kama Yanga, washabiki wa Yanga, viongozi wa Yanga, chini ya udhamini wake au chini ya uongozi wake injinia, naamini Yanga inachukua ubingwa kuingia nusu finali. Ni historia ya kwanza na haitotokea. Yanga leo lazima iingie nusu finali. Na hakikishia Tanzania wote, wana Simba wote, Azam, Coast, Mbeya City, Singida, timu zote ambazo kwa Tanzania wakae wakijua da Yanga Africa lazima ingie nusu finali. Hili jina la mwaka robo ndugu zetu kutoka nataka tulitoe tuwaingize kwenye mwaka nusu. Jina la mwaka robo ili uje kila siku mwaka robo mwaka robo, kizaa mtoto kilema, kizaa mtoto kilema. Mungu mda mgo muombe uzae mtoto awe mzima. Sawa. Kwa hiyo Yanga Africa naamini inakwenda kuingia nusu finali, watake wasitake wa South Africa. Mamelodi wakae kabisa mkoa wa kula. Yanga imeingia South Africa, tunaenda kupiga kule kule nyumbani kwao.
Naam, unasikia wa Young Africans, mshabiki wa Young Africans anasema kuwa leo wana uhakika kwenda kuingia kumpiga Mamelodi Sundowns na kwenda nusu finali. Tia maneno kidogo wewe kama mwekundu wa Msimbazi Simba, na mko kwenye hatua moja wote wa robo finali klabu bingwa barani Afrika.
Yaani kwa sisi mashabiki huwa kuongea hatumalizagi maneno. Yaani kwa sisi mashabiki tunaongea, lakini wao kule wachezaji ndio wanaijua ugumu wa mechi jinsi ulivyo. Sisi kuongea tunaongea tu bana, sisi tunaenda kuingia nusu finali. Umeona? Lakini mwisho wa siku ikishatoka nani chali. Umeona? Ila kama alivyosema kwamba yeye ni mzalendo, anaiombea Simba, na hata mimi kweli Simba sipendi kwa ila akipigwa mimi nafurahi, lakini akiingia nasema jambo la heri.
Yanga akipigwa
Nasema alhamdulillah we. Lakini akiingia nasema nawapa kongole kwa sababu wamepambana mpaka tuliwacheka mwaka jana hapa shirikisho, kwa sababu hata sisi tulikuwepo kweli kweli, lakini hatujafanikiwa kwenda nusu au kufika finali. Lakini wao wamekutana na mipapai. Mungu kama bahati, unajua Mungu akikupa yani angalii
hapo hapo, mtu ambie kwanza mipapai yao, mimi sielewi mipapai.
Mipapai, si wachezaji nani timu walizokuwa wanakutana nazo.
Marumo
Ameanza na Zarani, ameanza na Zarani akaja na, kwa hiyo imekuwa kama ni bahati kwake mpaka anakuja kwa Marumo. Umeona ni wachezaji wazuri na wao kutokana na kupambana kwao TP Mazembe ilikuwa imeoza. Sasa hivi ndio imekuja vingine. TP Mazembe ya msimu wa mwaka jana, msimu huu itakuwa nani? Rivers. Kwa hiyo mpaka wenzetu wamefight mpaka wamefika hadi finali. Wameteleza kidogo tu kukosa kuchukua nani kombe.
Ngoja kwanza. Unasikia anakwambia kuwa nyinyi mmekutana na mipapai baadhi ya timu kama Marumo, ile mipapai anasema yeye kama yeye, na yeye kuna kumbuka kuna kipindi alikuwepo kule kule ila alishindwa. Tia neno kidogo.
Unajua kwanza msikize maneno yake anayokuambia yeye mwenyewe. Anakwambia hana uhakika. Sasa ukishakuwa huna uhakika na mtoto wako kwa umempeleka shule kwa ajili ya mafanikio, unatarajia kitu gani? Kwa hiyo hao unajua watu wa Simba mara nyingi sana ndio kama hao. Unajua katika wasiokuwa na akili na wengine hao kama wapo nao. Umeona? Sasa huwezi mtu ukasema mimi sina uhakika na mke wangu, utakuwa na uhakika na mke wa nani sasa? Unajua hawa na uhakika na kitu wanachokifanya. Kwa hiyo sisi tumekutana mipapai, michongoma, michungwa, mibaki kula gembe. Sisi nasemaje, kama wana Yanga, kama washabiki wa Yanga, kama viongozi wengine wa Yanga, tumejizatiti vya kutosha, tumejiimarisha vya kutosha. South Africa kwa Madiba siku ya leo Ijumaa, da Yanga Africa inaingia nusu finali, wapende wasipende, kwa sababu kwanza tuna wachezaji wazuri. Sawa. Pili, Mamelodi hapa tumewaona. Nadhani hata nyinyi waandishi habari nadhani mmewaona hapa Mamelodi jinsi gani walivyokuwa wamecheza. Sawa. Sisi sio kama Simba bado kusema yani tukaekaa hivi kama mtu na ifi yake, hakuna. Sisi wana Yanga tumeshirikiana na tumeshikamana kwa ajili ya kwenda kuingia nusu finali South Africa.
Hapo hapo kwanza umesema mtu na ifi yake, nani alikuwa na ifi yake?
Hata za kuta na Simba si kama mtu na ifi yake ndugu yangu. Sasa kwa hawana pressure, hao ndio maana tumezoeana. Sio sikia tumezoeana. Tumezoeana sasa mwanamume mmoja utasemaje umezoeana naye? Wewe unaingia vitani kabisa kutoka Tanzania unaenda kupigana na Botswana, sasa nimezoea jeshi la Botswana, hakuna cho kitu hata siku moja. Kwa hiyo hawa hawana cha kuongea.
Na hawana cha kubeza chochote kile. Yao washajua kama kula na kwenda, hawana shughuli ya kufanya, narudi nyumbani. Sisi ikiwa isiwe, lazima South Africa tuingie nusu finali. Na hakikishia Watanzania wote leo Ijumaa lazima Young Africa tunaenda nusu finali.
Okay, tia neno tena. Kuna mshabiki wa Young Africans kwa anataka kutia neno kwa muda mrefu sana. Tia neno kidogo.
Unajua wakati Yanga tunajipanga, tunajitafuta, hao walikuwa na maneno mengi sana. Mwaka wa kwanza tulikutoa tukujipata, mwaka wa pili tukujipata, mwaka wa tatu tumejipata. Sasa kisa cha kuongea kwamba tunaingia nusu finali kutokana na kikosi bora tulichokuwa tunacho. Na ndio maana tumesema tunaingia nusu finali. Hawa wenzetu wamejitafuta wakajipata, lakini mwisho wa siku wakalegea. Kwa wako nyuma yetu, na ndio maana hawana uhakika wanachokifanya. Sisi tumeshajipata mpaka sasa hivi. Na ndio maana mwaka jana tumeenda finali, na mwaka huu tukasema tunacheza nusu finali. Finali tumecheza shirikisho, na hiyo ni finali. Yote ni klabu bingwa hiyo. Hiyo yote ni klabu bingwa zote, yani yote mashirikisho ya kimataifa hayo. Hiyo yote ni kimataifa. Ndio maana sisi tunasema sisi tuna uhakika kwamba tunacheza, tusipofika mwaka huu mwakani yote tunacheza finali.
Kwa mwaka huu msipofika mwakani finali klabu bingwa.
Finali. Sababu gani, jinsi gani sisi tunavyoona? Kwanza tuna uongozi ambao ulikuwa bora. Uongozi ulikuwa umesimama. Tuna timu bora. Sasa ukishakuwa na vitu bora, ukishakuwa na kiongozi bora, ina maana
Nimuulize mwana Yanga.
Okay.
Mimi nataka nimuulize mwana Yanga swali hili moja na la msingi. Kigezo kipi kinachomfanya yeye aseme lazima mwaka huu twende nusu finali wakati yeye uwezo wake na Mamelodi wako juu kila kitu, yeye yuko chini? Anipe sababu moja ili nimjibu tena.
Kwanza tuna uongozi uliokuwa thabiti. Kitu cha kwanza tuna uongozi ambao ulikuwa umesimama. Kitu cha pili tuna timu bora. Hakuna kitu kingine zaidi ya timu bora. Ndio maana sisi tunaongea tuna 100%. Hao Mamelodi wenyewe wanasema kwamba wenyewe waliona mziki walikutana nao hapa. Walicheza, sisi tunacheza kwa mbinu sababu tuna benchi bora la ufundi na tuna uongozi bora. Kwa hiyo lazima wanasema tunaenda nusu finali kwa sababu tuna uhakika. Tusipoenda mwaka huu mwakani ujue tumo. Tuna 100%. Mwakani tumo.
Nani? Wewe unaniambia KO Yanga? Ah, hey. Yanga atoboi. Yanga atoboi. Na niko hapa.
Nimesikia kuna kauli umesema kuwa Young Africans sasa hivi amesema kuwa wana uongozi bora, ila ukasema uongozi wao sio bora, wanatembeza sana mabakuli. Kiaje?
Wewe una uongozi bora, alafu bakuli linazidi kutembea. Sasa tunahangaika sana kuangalia hapa Kariakoo hapa wanapita na mabakuli yao. Alafu wametoka slow wanasema tunaenda kulipua bomu. Ili bomu wanaenda kulilipua bomu gani?
Sije mkabadilisha maamuzi baadaye.
Tambua mpira huu ni wa leo na kuna mpira ambao unaisha kesho. Mpira wa kesho unaanza saa 5, unaanza kuanzia leo unaisha kesho saa 6. Huo ndio mpira wa wanaume. Na huo mpira tunatoboa na tunafika hata kwenye hayo matuta wanayotaka wao. Ila wao waliojipa 100% wanaocheza leo hapa saa 3 hawa ni KO tu.
Nasikia leo mnakula KO.
Ujue siku zote kwanza atakiwa unaangalia mtu ana maneno anayoongea. Mtizame kwa jinsi alivyo mwenyewe, unapata picha kabisa. Kwa anachokiongea huyu hana uhakika na kile anachokifanya. Sawa? Huyu ni sawa sawa na wale waliokuwa wamelalamikia nini? Hawajapelekwa nini? Misri. Sawa, Yanga anapendelewa ndio hawa wote hawa. Kwa hiyo huwezi kusema sasa hataki bakuli afu wewe unaiomba kitu kile bado unakihitaji. Sasa utakuwa na akili timamu au? Hivi vitu vinatoka kwa mipango, hivi kwa vinatoka kwa makaratasi, vitu sio na mtu anatoa tu mfukoni na kukupa hivi. Sawa. Kwa hiyo watu wamepeleka kule, bwana sisi tuna shida 1 2 3, ukiweza tusaidie, utaki uongozi umetusaidia. Sawa, waziri amekaa ameangalia, na waziri hana maamuzi peke yake, kuna viongozi kibao pale. Sawa, tumekaa tufikiria hawa watu tuwafanyeje? Je, tupeleke washabiki wao 40. Tumekwenda South Africa washabiki 40. Sasa wanalalamika tatizo nini?
Wanasema Ubutu
Ubuntu, the sky is the limit.
Ina maana gani hiyo?
Maana yake kuwa upinzani sio dhambi.
Wewe ni kweli upinzani sio dhambi au umevaa ngozi ya watu?
Upinzani sio dhambi. Kwa mimi niko upande wa Dabani wenzangu.
Wewe ni Mamelodi au labda kuna chembe chembe?
Mimi ni Mamelodi. Sio nimevaa jezi yangu hapa.
Unaweza kuwa umevaa jezi la.
Ndio timu yangu. Mapema leo tunatoa upweke watu wa Simba.
Kwa leo Yanga anakufa ngapi kule South Africa?
Kiubinadamu tunapiga hata 4 kiubinadamu.
Ila Khalid Aucho karejea pale, Pacome za ndani anaonekana kurejea kwenye kikosi.
Hao watatamba kwa wapinzani wao, sio kwetu sisi.
Kwa wapinzani wao ndio watatamba, sio sisi. Sisi tunawanyosha, hakuna cha Aucho wala Pacome.
Ila Benjamin Mkapa mmestruggle sana.
Haja struggle. Wao wamepaki basi, wao ndio wamekaa nyuma. Sisi tuko tunawafuata. Sasa kwao wamekaa nyuma wanategemea nini?
Gamondi ana historia nzuri kwenye uwanja ule, alishinda goli 2-1 pale.
Mwaka gani?
Mwaka ilikuwa 2018.
Historia si ipo. Historia ipo na itaendelea kuwepo. Kwa hiyo zinavunjwa watu. Watu wanaweka historia na zinavunjwa.
Na historia nyingine kwamba Yanga alishapigwa 3-2 pale pale.
Mamelodi Sundowns mmekuwa mkifika hatua robo finali mara nyingi sana, waga hampati nafasi ya kwenda nusu finali kwenye misimu karibia mitatu minne. Hii inakuwa changamoto, inakuwa wapi wewe kama mshabiki ambao unaiangalia timu yako na pia unaifuatilia? Ukiangalia mmewekeza sana, kuna kina Ayende wanalipa fedha ndefu, kuna kina William, wengi sana mmewekeza. Changamoto inakuwa wapi?
Kipindi ambacho sisi tunatoka kwa robo finali tuko bado hatujajipata vizuri. Ndio kwa tunasumbuliwa sana tukifika hatua hiyo. Lakini kwa sasa hivi tushajipata na tumekutana na kibonde wetu. Tunajipigia tu, tupo nusu safari hii.
Kibonde ni nani? Mimi sielewa kibonde, maana yake imetoka na sale hapa Benjamin Mkapa.
Tunalipiwa mpaka nauli. Sisi tunapiga, tupeleka nusu.
Kwa hiyo wewe kibonde hilo unapeleka nusu.
Tupeleka nusu.
Yaani mnalipiwa nauli watu wazima.
Leo unaona ugumu utakuwa wapi kwenye mchezo? Kwa sababu wewe umeangalia kocha chako ilivyocheza hapa Benjamin Mkapa, na leo ugumu utakuwa sehemu gani?
Nauli mnalipia.
Ugumu mimi sijauona kwa sababu kocha wetu sisi ana uwezo mkubwa wa kuwasoma wapinzani, anawajua udhaifu wao, na kama unakumbuka hata mechi hapa nyumbani kwao kocha aliwaelezea vizuri kabisa wapinzani kuliko walivyofikiria wenyewe. Kwa hiyo sisi hapa hatuna ugumu, sisi ni kuwapiga tu. Hapa palikupo kwao walitubana bana kidogo, mambo yao ambayo sisi hatuwezi kuyajua, lakini wamekuja kwenye ardhi yetu hapa nini? Wameumia.
Mambo gani hayo?
Anajua wenyewe wanawafanya.
Tuambie mambo gani, maana sasa
Kwambia kuwa mpinzani sio dhambi. Kwa hiyo mpinzani sio dhambi. Kwa mambo wanajua wenyewe. Ila hapa kwetu hapo South Africa hatoki mtu.
kuna mambo mnaonekana mlifanya, mambo gani hayo?
Hapana, sio kweli. Hawa Simba waliwapa mpaka hata mbinu wa Mamelodi kuja kukagua uwanja kama kabla mpira wa kwanza, nadhani uliona wewe mwenyewe. Walikuja Mamelodi walikuja kakagua uwanja vizuri, wakaangalia kama kuna mabomu, hakuna. Sasa wao wanasemaga si kwao wanaenda kule Misri kupindua nani meza. Waarabu hawali kwenye nani kwenye meza.
Tuanze kuongea na Mamelodi kwanza.
Mamelodi amesema kuna mambo ya ujanja ujanja yako wapi? Kuna nini kimetokea hapa? Kuna nani alibebwa uwanjani? Hakuna aliyobebwa. Mpira ulikuwa ni 50-50 umeonekana, sare wameondoka. Na hawa ndugu zangu wengine naomba ni support kwenye hiko kitu kimoja cha kusema mnaingizwa bure. Ndugu niambie, ndugu mwandishi wa habari, kuna mwandishi wa habari anaingia na hela? Au nyinyi waandishi wa habari ndio mnataka msifaidi mechi zetu? Haya, na pale sio bure. Kiongozi mwenye anaoisamini da Young Africa ndo kaamua na walipia mashabiki kiasi kadhaa. Nani anataka kulia? Hii ni kawaida yangu. Hawa ndo wamezoea, wengine ni madereva bodaboda kutoka kwa mzungu Chamanzi huko. Sisi hatubebwi. Sisi hatubebwi. Sisi kutokana na quality tunayo. Alikuja Mazembe hapa. Gari ilikuwa bure, jezi bure. Na uwanjani watu walikuwa walienda bure. Wengine walipelekwa mpaka Mbezi ya Kimara. Haya, sisi tumeingia leo bure. Sisi kila Manji mwenyewe si shekwe kuingiaga bure, analipia. Anamdai nani? Anamdai nani? Aende
Anamdai nani Manji?
Bure.
Yanga anadaiwa na Manji. Hela nyingi tu.
Bilioni 2.
Bilioni sio zaidi. Bilioni
Ushahidi upo, si mliingia bure mjalipa.
Achana nao. Kumbe ni walevi hawa.
na kungoa mageti wanangoa.
Hawa ni walevi. Alafu umesikia? Sisi hatujawahi kung'oa geti, hatujawahi kuvunja kiti. Hawa wakishaona pa kutokea hakuna, ndio wanavunja mageti, wanang'oa viti.
Hapo hapo kwenye mechi yenu dhidi ya Wasandawena naona kuna baadhi ya uharibifu mwingi sana ulitokea, na watu pia vile vile watu wengine serikali walitumia paka nguvu ya ziada mabomu ya machozi kuwaondoa mashabiki eneo la tukio. Hii inaona inadhalilisha soko letu la Tanzania au?
Wale walikuwa wanavunja geti, wale sio mashabiki wa Yanga. Wale ni upande wa pili. Wale ni upande wa pili kuja kuharibu sherehe yetu.
Hamna kitu.
Huyu kwanza muongo. Yale mageti ya bure, hata ukiingia mtandaoni sasa hivi tuangalie ile flavor ya bure jinsi walivyokuwa pale nje ya uwanja wanavyoingia. Askari wenyewe wamewapiga mabomu, ila ni wanayanga hao wameitwa bure. Na mwanaume alipiwi.
Kwanza hakuna starehe ya bure.
Mwanaume gani anapenda kulipiwa? Hivi kwa mfano umeenda Zanzibar, ukaambiwa shalipiwa shehe, utakula?
Umesikia ukienda Zanzibar hapo ukaambiwa ushalipiwa utakula.
Huyo mwenyewe namkutaga kwao Viwege, kuna kuja naye mpaka mjini hapa, muulize shilingi 10 anipe, nimemlipia sijamlipia? Muulize. Namkutaga Viwege.
Mimi mwenyewe dereva funguo hapa, sijui nani kambeba mwenzake.
Bwana, kama starehe hakuna, aende Coco Beach.
Starehe ya bure hakuna.
Starehe ya bure.
Starehe ya bure hakuna.
Aende Coco Beach. Coco Beach na hela.
Umesikia?
Sasa pale kuna starehe.
Coco Beach ina hela.
Pale kuna starehe.
Basi ni moja ya starehe kwa sisi kiongozi wetu. Kwa sababu kwanza sisi ndio tuna quality player. Sisi cha kwanza.
Hebu tuzungumze kiufundi kwenye game yenu dhidi ya Wasandawena. Kisha mnasonga mnapiga hatua kuingia nusu finali klabu bingwa barani Afrika.
Yaani mimi kwa upande wangu kidogo naona ugumu kwangu kwenye namba 6, lakini sehemu nyingine zote naona ni safi.
Namba ngapi?
Ni namba 6 ndio kidogo ndio kupata kwa pana ugumu hapo.
Khalid Aucho anarudi leo kwenye kikosi.
Bado fitness naona bado haijakaa vizuri. Kidogo kwenye namba 6, lakini kwenye palipobakia kote huko ni hivi. Mia mia.
Umesikia leo ugumu utakuwa namba 6 pale katikati, na tunakumbuka Mkude alikichafua sana. Hii kwako ipoje? Tia neno kidogo. Obutu Banko.
Kwa Mkude. Mkude naona kama anamgia mzigo wa lawama tu. Kwa sababu Aucho hana fitness ya mechi. Ametoka kwenye majirani, maana hata leo hata kama atacheza hataweza kumaliza dakika, lazima ataingia Mkude. Kwa hiyo Mkude ndio anakubeba lawama ya timu leo. Tutampelekea moto mpaka atakoma. Hawezi kutuzuia sisi.
Ila Mkude unaona pale alikuwa anakata umeme sana, alikuwa anaingia uvunguni sana kwa Ayende.
Anamkatia umeme nani sasa?
Ayende.
Hakuna transformer pale. Sisi tunao. Tuone utaona leo. Kwa sababu hatujaona uwezo wake kutuzuia sisi, yani kwamba yeye namba 6 tuzuie sisi kutumiliki pale katikati. Hana uwezo huo. Hapa yuko kwao akapata support bila kwa mashabiki wanampiga kelele, lakini alichokuwa anakifanya akionekani. Ila sasa kaja kwenye ardhi yetu sisi. Atatuona sasa kama anaweza atapiga kelele kama hapopigiwa pale kwao kwa Mkapa. Kwa hiyo maana hatuweza. Tutampelekea tu vile vile anavyotaka yetu, tutacheza naye.
Bwana, mimi hapa sio mshabiki wa Yanga wala Simba. Nasemaje? Afe beki, afe kipa. Atoki mtu aingie mtu. Yanga anaongoza goli moja mpaka dakika 45.
Shabiki wa Yanga huyu anaitwa Magilini. Eti mimi sio Yanga wala Simba.
Naam, mtazamaji wa Kilwa Online TV, na huo ndio mwisho wa mjadala wetu kutoka hapa gerezani Kariakoo. Kama bado hujasubscribe, ingia mjini YouTube, andika Kilwa Online TV then subscribe kwa update mbalimbali za kimichezo. Jina langu ni Hassan Hamza. Asante na mpaka wakati mwingine.